Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, habari mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni Alhamis ya Januari 24 mwaka ni 2019. Karibu tunakutana tena katika MCL Matukio yanayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Baraza la Mitihani Tanzania Necta limetangaza matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2018 na kutaja shule 10 zilizofanya vyema katika mtihani huo kwa shule zenye watahiniwa zaidi ya 40. Wakati shule binafsi zikifanya vyema, mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi katika mtihani huo ni wa shule ya sekondari Iliboru ya Arusha, Hope Mwaibanje. Akitangaza matokeo hayo leo mkoani Dodoma, katibu mkuu wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amezitaja shule hizo kuwa ni St. Francis Girls, Kemebos, Marian Boys, Marian Girls, Kanosa, Bright Future, Maua Seminari, Precious Blood na Bethel Subs Girls ya huko mkoani Iringa. Katika matokeo hayo, watahiniwa 252 wamefutiwa matokeo kutokana na udanganyifu, na kati yao 71 ni wa kujitegemea, huku wawili kati yao wakiandika matusi.
Watahiniwa wa shule walikuwa 368,037 na watahiniwa wa kujitegemea, yani private candidates, walikuwa 58,951. Tukichukua watahiniwa tukawatenga, tuangalie watahiniwa wa shule peke yake. Watahiniwa wa shule, kati ya watahiniwa 368,039 waliokuwa wamesajiliwa, watahiniwa 360,510 sawa na asilimia 97.95 ndio walifanya mitihani hiyo, ambapo wasichana walikuwa 182,906 sawa na asilimia 97.71 na wavulana walikuwa 177,604 sawa na asilimia 98.21. Watahiniwa 7,527 sawa na asilimia 2.05 hawakuweza kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za utoro na ugonjwa.
Shirika la umeme nchini TANESCO limewataka watumiaji wakubwa wa umeme kulipa bili zao kwa wakati ili kuepuka malimbikizo ya madeni ya muda mrefu. Shirika hilo limesema kwa sasa watumiaji hao wakiwemo wa serikali na taasisi binafsi wanadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 200. Akizungumza leo wakati wa majadiliano na watumiaji hao, meneja mwandamizi wa mauzo na masoko TANESCO Theodori Bayona amesema wadaiwa hao ni wale wanaotumia mita za kawaida ambao wanatakiwa kulipa bili kila mwezi. Na mtazamaji, imeelezwa kuwa asilimia 41 ya wanafunzi waliopaswa kuanza darasa la kwanza mwaka huu hawajaandikishwa na asilimia 45 ya waliopaswa kuingia kidato cha kwanza bado hawajaripoti. Hali hiyo imemkera waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Joyce Ndalichako na kutaka afisa elimu Shaban Kamchacho kumpa sababu kwa nini wanafunzi hao hawajaripoti hadi sasa. Kufuatia swali hilo, afisa elimu amedai taarifa hizo ni za Januari 13, hivyo upo uwezekano wa taarifa kubadilika. Majibu hayo yamemkera waziri Ndalichako na kuhoji kwa nini afisa elimu amempa taarifa zilizopitwa na wakati. Tumalizie matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Timu ya Mbao FC inashuka dimbani kesho Ijumaa kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Kariobangi Sharks FC ambayo iliitoa Yanga katika mashindano ya SportPesa Cup, mechi itakayopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha wa Mbao FC Ali Bushiri amesema
Kwa mchezo wa kesho sintosema mbinu gani ambayo tutakuja kuitumia, lakini nimewaona na nimeshawaundia tayari kile ambacho tutakuja kupambana nao hawa vijana wa Kariobangi.
Nafasi ambao msimu, nafasi ambao for this tournament, nafasi ambayo ikiwa za first time kushiriki mashindano haya, unaiona iko wapi?
Kama nilivyosema, sisi tumekuja kupambana, tumekuja kushindana. Tumekuja kushindana. Kwa hiyo katika kupambana ni lazima upambane ili uweze kupata matokeo. Kwa hivyo sisi tumekuja kupambana ili tupate matokeo. Siwezi kusema kwamba tumekuja basi tunaondoka.
Au tumekuja hatupambane, hatuwezi kufanikiwa kupata kile ambacho tumekusudia. Kwa hivyo siwezi kusema nafasi ambayo ni ipi. Tunachokisema ni nafasi ambayo imekuja kupambana, kushindana, kuhakikisha kwamba inalinda heshima ya klabu ama tunalinda heshima ya klabu yetu, lakini pia na nchi yetu ya Tanzania.
Lakini pia naye kocha wa Kariobangi Sharks FC Collins Omondi amezungumzia kikosi chake kuelekea mchezo huo akisema.
Kwa kunikaribisha kwa press conference ya leo. Majina ni Collins Omondi, assistant coach Kariobangi Sharks. Ya pili pia ni kumpea hongera kocha wa Mbao kwa kushinda mechi yake jana. Mbao timu nzuri tuliona jana, wana wachezaji wazuri kwa midfield yao. Wanacheza mechi ya at least ya kupiga pasi, inakuwa possession game. Si timu ndogo, pia ni timu kubwa. Kuna walicheza jana pia, siwezi sema ni bahati. Kwa mpira pia kunanga bahati, ni mwenye bidii. Kwa hivyo tumekuja kucheza timu nzuri, tumejiandaa na tuko tayari kumenyana nao hapo kesho kwa mechi ya nusu finali.
Naam, kwa maneno hayo na taarifa hiyo ya Mbao FC dhidi ya Kariobangi siku ya kesho katika uwanja wa Taifa, tunahitimisha matukio ya leo. Tukutane tena wakati mwingine, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa habari na matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, nikutakie jioni njema.